Yesu ni wangu, ni wake. Naweza kumsifu Yesu na roho yangu ni wangu. Nikisifu neno la Mungu kwa milele namshukuru. Yesu ni roho yangu, nitamsifu na nitaona uko mbinguni. Yesu wangu, katika roho wangu ni kutoka yote ila imani nashuhudia neno la Mungu. Imba Nitamsifu na nitaona uko mbinguni. Yesu ni wangu na imba nitamsifu hata milele, na nitaona uko mbinguni. Yesu ni wangu. Kwa damu ya Yesu, damu ya thamani, si damu ya mwanadamu, tumeokolewa.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mtatusamehe kwanza kwa sababu
Bwana.
Furaha kwa kweli. Leo tuna furaha kubwa kwa sababu tumepata wandugu zetu kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Imependeza. Basi kwa sababu kwa kweli wageni waliotangulia mbele tulikuwa tumeshawakaribisha, lakini hatutachoka kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutatenga nafasi tu.
Karibu na mwisho hakuna. Hata malaika, hata ina yake. Bali kuna mwisho hakuna. Hata malaika, hata ina yake.
Katika Chunguzeni yako na
Majani yachipuka ndipo dalili za Bwana Wanakuyu karibu kuja kuchukua kanisa. Mwana wa Adamu karibu kuja kuchukua kanisa.
Ewe Baba, ewe Mama, maishani mwangu wewe ni ewe Baba, ewe Mama, maishani mwangu wewe.
Bwana Yesu atakapo kuwa wateule kwenda nao. Bwana Yesu atakapo kuwa wateule kwenda nao. Amina wenu utakuwako siku hiyo ya watakatifu ya ushindi. Amina wenu utakuwako siku hiyo ya watakatifu ya ushindi. Kwa Yesu upate uzima wa milele. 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 Kristo mwenzangu, usipotee sababu ya majaribu mengi yaliyo juu yako. Mtazame Yesu nawe utashinda, kama vile Yesu alivyoshinda majaribu. Kristo mwenzangu, usipotee sababu ya majaribu mengi yaliyo juu yako. Mtazame Yesu nawe utashinda, kama vile Yesu alivyoshinda majaribu. Sisi tu washindi, tu washindi, tu washindi. Kama Bwana Yesu, kama Bwana Yesu alivyoshinda majaribu. Sisi tu washindi, tu washindi, tu washindi. Kama Bwana Yesu, kama Bwana Yesu alivyoshinda majaribu.
Kama Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi tusimame ili waweze kuombea sadaka. Mkaribishe mchungaji hapa kwa ajili ya kuombea sadaka. Ndio baba.
Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa muda mzuri umetupa siku ya leo ili tukutane hapa, kwa maana ndivyo ilivyo desturi ya sisi Wakristo kwamba kila Jumapili ni lazima tukutanane kanisani, tuimbie, tushukuru, tutoe sadaka. Na ndio maana Bwana, sadaka hizi tunatia mbele za uso wako, uzibariki. Bariki mkono uliotoa, uuzidishe maradufu, hata kesho na kesho yake uzidi kutoa. Bariki na yule mwingine mwenye ameshindwa kutoa juu ya kukosa kipato, umupe kipato kwa sababu haushindwi na kitu, ili kesho naye aje akutolee. Bariki na yule mwingine mwenye ameshindwa kutoa juu ya moyo kwa mgumu. Bwana, wewe ndio mwalimu mkubwa, msomeshe Yesu ajue kwamba sadaka ni ya muhimu kwa maisha ya Ukristo. Asante Bwana kwa sababu huu mwema. Yesu, zaidi tunatoa mioyo yetu kuwa dhabihu kubwa. Asante kwa kuwa umezipokea kwa uwezo na utukufu wako na mamlaka aliye hai. Omba tukiamini katika jina lako Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa muda wa kukaribisha neno la Mungu. Kabla ya neno la Mungu, karibishe mtumishi Erike atupatie verse mbili tu za wimbo kwa ajili ya kukaribisha mhubiri wetu. Usiende tatu, wimbe mbili tu, na mhubiri wetu atakuwa yuko tayari kwa ajili.
Bwana Yesu asifiwe sana. Umechoka? Furaha ipo. Unajua sisi ni maaskari wa Yesu. Na askari kwa wakati. Tunataka mpaka kwa tunamaliza masaa 12 hatimaye. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo siku ya furaha sana, siku ya kumtukuza Mungu. Na tuko hapa kwa sababu ya furaha. Bwana apewe sifa sana. Mtanisamehe mimi napenda kuimba kwa sababu Afrika iliwahi kujifunza kuimba. Na Mungu akanibariki akanipa uinjilisti. Kwa sababu uinjilisti ni ile funguo ya Afrika ambayo ilikuwa ni mafunzo nyingi, ikafungula kila fungu, kila aina yoyote. Bwana apewe sifa sana. Basi na sisi kanisa tusimame kidogo, tuchukue mwimbaji wa 6. Mwimbaji wa 6. Taifa verse 2. Jinsi msimamizi ametuambia kukaribisha wageni.
Bwana anasema, Tafuta wokovu, watahangaika, hawataupata tena. Watafuta wokovu, watahangaika, hawataupata tena. Kanisa simameni imara, tujue siku hizi ni za hatari. Kanisa simameni imara, tujue siku hizi ni za hatari. Bwana wanasema njaa, chakula wala kiu. Bwana Mungu anasema njaa, chakula wala kiu. Watalia sana, watu watahangaika sana. Watalia sana, watu watahangaika sana. Bwana Mungu anasema njaa, chakula wala kiu. Bwana Mungu anasema njaa, chakula wala kiu. Bwana Mungu anasema njaa, chakula wala kiu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sifa zirudie nani? Amen, amen. Kila wakati mimi ninaposimama hapa huwa ninapenda kuimba nyimbo hii, na sio kwa sababu ninaipenda sana, lakini inanipatia fundisho moja. Unajua, katika dunia hii au kipindi tunayoishi kuna wahubiri wengi sana na tunawasikia sana, na wanapohubiri huwa watu wanawashikia kama kawaida. Baadhi yao wanaongea maneno ya Mungu kwa kuongoza watu kwenda mbinguni, baadhi yao ili wanapotosha watu. Mungu atuhurumie sana. Sio kila mhubiri anayesimama na kutamka Yesu, Yesu ambaye anaongoza watu kwenda mbinguni. Ndio maana napenda kuimba nyimbo hii ambayo inasema kwamba neno la Mungu ndani ya Biblia inatuongoza katika neno la Mungu ndani ya Biblia limetolewa na Mwenyezi Mungu, Biblia yetu inakuwa katika mwendo wetu kwenda Yule ambaye amesikia maneno, amesikia kwamba neno la Mungu imetolewa sio kwa kitu kingine, bali kwako wewe ambaye unaamini Yesu Kristo, kwako wewe ambaye una imani kwa kuwa Mungu ndiye aliumba mbingu akakuumba wewe, ikusaidie kuelekeza kwenda wapi? Mbinguni. Amen. Biblia iko na maneno mengi. Biblia iko na maneno ya baraka. Biblia iko na maneno ya kufariji. Biblia iko na maneno ya kupatia nguvu. Lakini katika yote ni kwa sababu angalie nini? Njia ya kwenda wapi? Kwenda mbinguni. Sifa kwa Mungu. Nakumbuka siku ambayo nilisimama hapa, nilizungumzia juu ya neno la Mungu. Na nikasoma katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 7. Wale ambao wana Biblia ya Kiswahili wanaweza kusomea tena. Amen. Amen.
Amen.
Yohana, Biblia inasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Sifa zirudiwe. Maneno yangu yakikaa ndani. Hilo ndio neno nilikuwa natafuta. Neno la Mungu likikaa ndani yako. Eti kila kitu ambacho tutakiomba Mungu atafanya nini? Atatenda. Sitazungumzia hapa tena, lakini jambo moja tu nataka niseme ni kwamba neno la Mungu kwetu sisi Wakristo kuna kitu ambacho kinatusaidia. Amen. Neno la Mungu linatupatia, linatuletea imani. Amen. Neno la Mungu linatuletea nini? Kitu ambacho tunaita imani. Na leo tutazungumzia juu ya neno imani. Sifa kwa Mungu wetu. Imani ni neno ambalo tumelisikia sana sisi Wakristo. Imani sio neno jipya kwetu, wala kama ninaweza kuuliza swali hapa, kila mtu anaweza kuelewesha tofauti, na hakuna mtu ambaye hawezi kuwa na jibu kutokana na neno imani. Ndugu yetu. Amen. Imani, kama tunaweza kusoma, tusome katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 9, Mathayo 9, 22. Maandiko yanasema, Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yako, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu sasa ile. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kabla sijaingia kwenye neno imani, ninapenda kwanza nizungumze kidogo kutokana na historia ya huyu mama, kwa sababu hapa ndipo utapata introduction yangu ya imani. Mama huyu ukisoma huko juu utagundua kwamba ni mama yule ambaye waimbaji wanamuimba eti mama alifanya miaka 12 akitoka damu, na yule mama ugonjwa huu alikaa nao miaka 12. Ninaamini kwamba kutokana na wataalamu wanavyosema wa Biblia kwamba mama huyu ili aje kupata uponyaji alizunguka, alienda sehemu mbalimbali kwa kutafuta uponyaji, lakini hakufanikiwa. Katika Biblia ukisoma hapo juu, Biblia.
Biblia inasema kwamba yule mama alikaa chini baada ya kusikia habari ya Yesu Kristo, alikaa chini akasema, no, enough is enough. Neno enough is enough, mwanamke huyu aliyesema, mimi nikiongea. Amen. Lakini mtu anaposema enough is enough, imetosha. Afadhali sasa kama kitatokea tokee, kwa sababu yaani anatafuta chukue nini? Hatua, afanye nyingine action. Amen. Yule mama akasema kwamba, Biblia inasema kwamba alisema moyoni mwake kwamba nitaenda nikigusa tu pindo la vazi lake, naamini kwamba nitafanya nitapona. Amen. Imani yake, maneno aliyoyatamka ndiyo yanaonyesha kwamba alikuwa na imani kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Maneno mawazo yalikuwa ndani mwake yalimjia kama yalikuwa ndiyo yakifanya imani yake ionekane katika yeye kupitia kuenda kugusa ile vazi na kupata uponyaji. Haleluya. Imani kutokana na maandiko unaweza kusoma katika kitabu cha Waebrania, Hebrews chapter 11, chapter 11 mstari wa kwanza. Hebrews chapter 11 verse 1.
Waraka wa Waebrania 11 mstari wa kwanza inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na kutafuta kwangu, faith, imani is a complete trust. Someone can translate for me. Imani is a complete trust. Please. Ninaweza kuongea namna gani? Complete. Kitu ambacho kimeenea ni kuenea kwa kuamini. Amen. For those wale ambao wanaelewa Kiingereza labda watanielewa zaidi kuliko mimi ninavyoongea kwa Kiswahili. Amen. Jambo la kwanza nimeona kwamba imani is a complete trust and commitment to God. That's faith. Amen. Jambo la pili, inatuonyesha kwamba inatupatia belief in his existence and promise and deep conviction that lead to obedience and actions. Imani inatufanya kumwamini. Amen. Inatufanya kumwamini, tuamini uwepo wa Mungu, existence, na pia ahadi zake, na kutupatia conviction, kutupatia conviction. Conviction ni
Ushawishi.
kutushawishi. Amen. Mtanisamehe. Ili kwamba ituongoze katika kuogopa Mungu, obedience, na pia inatufanya kuchukua maamuzi mazuri ya kiroho. Amen. Na kwa wale ambao kwa ndugu ambaye alisomea, alisoma kwamba alisoma katika kitabu cha Waebrania ambayo inasema kwamba imani, samahani kidogo, eti imani, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kiswahili kiko wazi, kinatuonyesha kwamba imani Ni kuwa na uhakika. Unajua kitu kile kitafanyika, unajua wewe unakuwa na uhakika kama hii kitu kitafanya nini, kitafika. Kitu unajua kwamba hii kitu kwanza hakijawahi kuexist. Kuna mtu anasema kwamba hii kitu kitafanya nini, kita exist. Hiyo ndio wanaita imani. Hapa sote tuko tunasema tutaenda mbinguni, tunaenda tushaamini, lakini hakuna mwanajua tarajia kwenda mbinguni. Hatujui, lakini kwa sababu ni kitu ambacho tumejijengea ndani mwetu, tuko tunaamini kwamba siku moja tufanya nini, tutaenda mbinguni. Ni nani ambaye haamini kwamba ataenda mbinguni? Ninajua kwamba hakuna mwanaweza kunyosha mkono. Amen. Kwa hiyo kama jinsi maandiko yanavyosema, imani ni inatufanya kwamba tunatarajia, tunachukua, tunajivunia kitu ndani mwetu, kukuwa na hope ya kitu ambacho hatujawahi kukiona, ya kitu ambacho hatuelewi kama kinaweza kuwepo, lakini tunakitumainia kama kitakuwepo, tunakitumainia kama kikowepo, tunakitumainia kwamba kitakuwa tena. Ile automatically inatuonyesha kwamba mtu ambaye anakuwa na hali kama hiyo anakuwa na imani. Imani inaweza kuwa njia tofauti, lakini imani inasimama kusema ni imani katika Yesu Kristo. Amen. Kwa sababu kuna imani nyingi sana. Kuna watu ambao wana imani kupitia vitu. Kuna watu ambao wana imani kupitia nyama. Kuna watu ambao wana imani kupitia watu wengine. Lakini mimi imani ambayo niko nataka kuzungumza siku ya leo ni imani ambayo tunayotafuta kupitia nani? Yesu Kristo. Sifa kwa Mungu. Ni namna gani imani hii tunaweza kuikomalisha? Kwanza, imani katika Kristo inaonekana ndani ya mtu anapomwamini Yesu Kristo. Amen. Imani hii inaonekana katika mtu anapomwamini Yesu Kristo. Sasa hivi kwamba hii imani ambayo ilishaonekana ndani mwako ikomae, itakomaa namna gani? Kuna vitu ambavyo tunatakiwa sisi wa Kristo kufanya ili kwamba hii imani ya Kristo ndani mwetu ikomae. Na kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kuwa tunaweza kufanya ni kukua karibu na neno. The first thing you have to do for your faith to grow, you have to be close to the Word of God. Read the Word. Soma neno la Mungu. Fuata mahubiri. Fuata walimu. Amen. Pata muda wako binafsi, ukiwa nyumbani, ukiwa wapi, kusoma neno la Mungu wa binafsi kwanza. Pata muda wako wa binafsi wa kusikiliza mahubiri. Pata mafundisho mbalimbali. Ile ndio itakusaidia ile imani katika Kristo ufanye nini? Haleluya. Haleluya. Unajua Nilisikia mchungaji ametamka neno moja eti walikaa wakaomba na baada ya kuomba Mungu akafanya ishara akapata kazi. Kuna wengine wanaomba, wanakuwa na imani ya muda ili apate kazi, baada ya kupata kazi ya Mungu anamuacha. Kuna wengine ambao wanatafuta imani kwa sababu wako shida, anapita anakimbilia imani. Ule mtu unamuona yuko karibu na Biblia kila wakati, ule mtu unamuona yuko anaenda kanisani, lakini sio kwa sababu imani yake, kwa sababu imani yake haikujengewa kwenye neno la Mungu. Atafuata tu neno la Mungu, atakuwa anasoma zile maverse za courage, zile za kupatia nguvu, ili afanye nini? Juu kuna Biblia iko na maverse za kuna verse zingine inakwambia usiogope mwanangu, utabarikiwa. Hiyo ikaja hiyo ziko nyingi sana. Sasa anaposoma zile atabarikiwa, na siku atakapopata jibu ya ile tatizo na kuambia hata kanisani hapatikani. Alikuwa ametulia, hataonekana mtulivu tena, atarudia tena kule kule alikotoka, kwa sababu alikuwa mshida, akaonekana ni mtu mwaminifu mbele za Mungu. Lakini baada ya kupata kile alichokuwa anatafuta, ule mtu anakuta amerudi tena nyuma, anakuwa tena katika mapotofu. Amen. Lakini imani ya Mkristo ambaye anaijengea katika neno la Mungu, huko nasoma Biblia sio kwa sababu uko shida, huko naenda kanisa sio kwa sababu uko mshida, huko naenda maombi sio kwa sababu uko mshida, huko unasikiliza mahubiri sio kwa sababu uko mshida. Hiyo maneno yote hayo yatakujengea imani ambayo haitakuwa na sababu ya vitu vya ulimwengu. Amen. Sababu kuna zingine imani za sababu ya vitu vya ulimwengu hii. Kama nakumbuka kuna vijana walikuwa wakiingia mdini la Kiislamu sio kwa sababu wao Waislamu kamili, lakini kwa sababu ya chakula. Amen. Na aina ya Ukristo kama hao wako kanisani wanaitwa Wakristo, na mtu akiitwa Mkristo maana yake ana imani ya Kristo, ambayo imani ya Kristo inakuja kupitia maneno ya Mungu. Sasa ule mtu tunamuita Mkristo, lakini kwa sababu yeye ni Mwigiza wa Kristo. Lakini sisi wa mbinguni hatungejengea kwenye imani kama hizo. Amen. Imani zetu au imani yetu inatakiwa iwe imani kamilifu isiyokuwa na sababu yoyote ambayo itajengewa kwenye neno la Mungu. Tunaona tusiwe wenye kuonekana active kwa sababu tuko shida, tusiwe wenye kuonekana active kwa sababu tuko tunahitaji kitu fulani. Hapana, lakini tuonekane active kwa sababu tuko na neno la Mungu. Sifa kwa Mungu. Jambo la pili, imani tunaweza kuikomalisha kupitia nini? Maombi. Amen. Siongelee maombi ya mahitaji. Huko wenyewe wanaomba kwa sababu kuna mahitaji. Amen. Maombi ni communication. Imani yako baada ya kusoma neno la Mungu, unamwambia Mungu, nieleweshe vizuri neno hili katika kuomba. Mungu nisaidie niwe kama huyu katika kuomba. Ili iweze kusaidia uko unafanya inafanya uwe karibu na nani? Na Mungu. Neno la Mungu litakufanya kuwa karibu na yeye. Maombi yatakufanya kuwa karibu na yeye. Amen. Unapokuwa karibu na Mungu, una maneno yake yako ndani mwako kwa wingi, ukiomba sana, na imani inazidi kupanda. Ndio itafika kipindi unaanza kufanya vitu kupitia imani, watu wanashangaa. Amen. Na neno la Mungu ambayo litaweza kutusaidia sisi Wakristo imani yetu kukomaa ni ushirikiano. Amen. Ushirikiano, kuwa katika ushirika, sio ushirika tu wa ibada. Kuna watu wengine hawajuani hata nyumbani kwao. Amen. Hawajui anaishi wapi, hawajui anaishi wapi. Lakini kama Mkristo, kuwa kwetu hapa, kusikia maneno ya Ile inatusaidia pia imani yetu kufanya nini? Kukaa. Inatusaidia imani yetu kufanya nini? Kukomaa, kuongezeka tunaposoma neno la Mungu, tunapokuwa kwenye maombi, tunapokusanyika kwa sababu ya Mungu. Yale hiyo vitu vitatu vinatufanya imani yetu iendelee kukomaa. Haleluya, haleluya. Kwa sababu imani ni kitu kikubwa sana katika maisha ya Mkristo, nitaenda kuzungumza pia vitu ambavyo Biblia inaonyesha, na vitu hivyo vinaonyesha kwamba imani, Mkristo ambaye yuko na imani, Mkristo ambaye amejijengea imani ya kweli, imani isiyokuwa na sababu, vitu hivyo vinaonekana ndani mwake. Amen. Vitu hivyo vinafanya yule mtu aonekane mwenye msimamo. Haleluya. Ni sababu sana ya kuonyesha kwamba imani ni ya muhimu katika maisha ya Mkristo. The second reason ambayo inaonyesha kwamba imani ni ya muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Nitataja na baada ya kuvitaja nitaenda kuzungumzia moja kwa moja, lakini kwa sababu muda hauwezi ukaniruhusu, labda nitasimamia mbili au tatu, sababu ni sawa. Kitu cha kwanza, Biblia inatuambia kwamba bila imani hatuwezi kufanya nini? Tukampendeza. Amen. Jambo la pili,
Mada la kwanza.
Biblia inasema kwamba bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu. It's impossible to please God without faith. Jambo la pili, Yesu anatutofautisha kupitia imani. Jambo la tatu, imani ina moves God to act. Inampeleka Mungu kufanya. Ni muda ndio maana yani kwanza sijui. Jambo la kwanza, la pili, labda watanisaidia sababu nimekuwa nimeenda kwa Kiingereza. Inasema hivi, Jesus notifies our level of faith. Ana notify Papa. Amen. Jesus notifies level ya imani. Amen. Acha nitaniruhusu nifikie hapo. Lakini niko na maelezo na maverse, nilikuwa nataka nizitaje kwanza, kisha ndio nitaanza kwenda moja kwa moja. Na pia imani inapeleka Mungu ili afanye, to move God to act. Yaani inamfanya Mungu afanye, ajibu. Kwa mfano atatumia hivi, na imani inaweza kufanya Mungu afanye nini? Afanye au ajibu kutokana na maombi yako. Jambo la nne, imani inatupa nguvu wakati ya matatizo. Jambo la tano, sema kwamba imani Inatufanya tufanye vitu vyenye vinaonekana, na pia imani inafanya tuhimizane sisi kwa sisi. Na jambo la mwisho ambayo inasema kwamba imani ni msingi ya salvation, ya ukombozi. Imani ni msingi au msingi ya ukombozi. So kwa na first thing, without faith it's impossible to please God. That's the first point. The second one, Jesus satisfies our level of faith. Ya tatu nasema faith moves God to act. Ya nne nasema faith strengthens us during the trials. Ya tano nasema faith fuels what we do. Ya sita nasema our faith can encourage others. Ya saba nasema faith is the foundation of salvation. Kama ninaweza kuanza na hii ya kwanza, inatuambia kwamba pasipo imani hatuwezi kufanya tukampendeza Mungu. Ninajua kwamba hii ni neno ambayo inaweza kuwa na confusion somehow, somewhere. Kumpendeza Mungu, tunaweza kumpendeza Mungu na Biblia inatuambia kwamba njia pekee mtu aweze kumpendeza Mungu ni kupitia nini? Imani. Sasa tunajua kwamba kwa nini imani ndiyo njia pekee ya kumpendeza Mungu? Kwa sababu imani ni kitu kimejengewa kupitia neno, na kila jambo lote tunalifanya ambalo linaendana na neno la Mungu, tunaamini kwamba hilo ndio kitu kinafanya kinampendeza Mungu. Vitu vingi tunavyofanya kwa ajili ya yetu sisi binafsi haiwezi kumpendeza Mungu, hata kama inaweza kuwa vizuri. Sasa wakati mwingine itaonekana mbele za Mungu kupendeza. Nitakupatia mfano. Inaweza nikamsaidia mzee hapa pesa. Amen. Lakini kwa sababu msaada wangu ndani mwangu niko najua kuna sababu sio ya kwa sababu ya kumsaidia, lakini kwa sababu ili kesho nimdharaulishe, kwa mfano, ili kesho nini najitaka kwamba mimi namsaidia, ese vile nimemsaidia yule baba, Mungu anaona kitu kizuri? Hapana. Kwa ndio maana nasema kuko matendo mazuri tunaweza kuyafanya, kwa sababu hatuyafanyi kupitia imani, hayampendezi Mungu. Kuna matendo mazuri tunaweza tukafanya, kwa sababu hayo matendo hatuyafanyi katika imani, hayafanyi hayampendezi Mungu. Unaweza ukatoa sadaka, kwa sababu sadaka hiyo hauifanyi katika imani, haitampendeza Mungu. Unaweza ukasaidia maskini, kwa sababu kusaidia kwa maskini sio kwa katika imani, haifanyi haipendezi Mungu. Lakini kumbuka Biblia inasema kwamba kumsaidia maskini na mjane iko kama vile unamkopesha. Na usishangae Mungu aone kama tendo lako zuri ulilofanya sio mapenzi yake, haimpendezi. Kwa sababu gani? Ulitoa roho yako mawazo mengine tofauti na imani. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie.
Amen. Mungu atusaidie sana. Safari hii tunayo ya kwenda mbinguni iko na vitu vingi sana. Pamoja na hiyo, Mungu anakuomba tu atusaidie. Amen. Tusome katika kitabu cha Ibrania 11:6. Maandiko yanasema, lakini pasipo imani haiwezekani kupendeza kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Amen. Neno lako lilisema na maandiko yanatuambia kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima kwanza amwamini Mungu. Amen. Lazima kwanza amwamini Mungu kwamba yeye yupo. Jambo la kwanza, anatakiwa kwanza amwamini Mungu kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wafuatao. Kama jinsi nilivyoanza kusema, imani kuachana na definition zingine, pia kuamini Yesu Kristo naye ni moja ya definition ya imani. Tunapomwamini Yesu Kristo, ile imani inafanya kwamba presence ya Mungu ionekane ndani mwetu. Amen. Kwa hiyo mtu kama ni Mkristo kwa jina ambaye hajaingia kwa jina, imani yake au vyote alivyofanya kutokana na maandiko.